Alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala tamana ala akmalana ala sayyidil mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Tuendelea na kitabu kitukufu cha Tuhfa, tukiendelea na mlango ambao kwamba ni ta'dibi al-aulad wa ta'limihim wal adl bainahum. Mlango huu ni mlango muhimu, ni mlango wa kuwafundisha watoto adabu na kuwafundisha watoto elimu na kufanya uadilifu baina yao. Kama tulivyotangulia kueleza katika darasa zilizotangulia, mlango huu ni mrefu, utachukua takriban wiki mbili tatu nne, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo kwamba vinaingia katika mlango kama huno. Watoto ni amana, watoto ni majukumu, na sisi hapa duniani tumekuja, kuna risala maalum ya kuja kuitekeleza kwa muda maalum, turudi tuondoke katika maisha haya, tuanze maisha ya barzakh, kisha tuende tukakutane na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akikuruzuku afya, ni juu yako kushukuru na kutekeleza mazuri. Na hivi karibuni inshallah tutakuwa katika masiku matukufu bilmunasaba, ikija zile siku 10 za Dhulhijja, ni juu yetu kukumbushana Waislamu, kwa sababu ni mawasimul khair. Sisi Waislamu kila tukipata fursa ya kufanya biashara na Mwenyezi Mungu, ataka tukumbushane, tuhimizane. Katika zile siku 10 zitakazokuja karibuni, ni katika siku tukufu ambazo kwamba saa yote ataka tukumbushane, ili mwanadamu awe na program nzuri ya kumnufaisha. Mlango huu ni mlango wa ta'dibi al-aulad wa ta'limihim wal adl bainahum. Katika Qur'ani tunaambiwa ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nasu wal hijara. Haya ni maamrisho kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa wewe ni mu'min, ikisomwa aya kama hii yatakayofahamu kwamba wewe unaambiwa wewe na mimi sote, simama wima, fanya bidii wewe nafsi yako na ahli yako, na uepushe familia yako na moto ambao kwamba yaumul qiyama zile kuni za kutiwa watu motoni ni sisi wanadamu. Mungu atuhifadhi inshallah. Ali bin Abi Talib azungumza kuhusu tarbia, alimuhum waadibuhum, wafundisheni elimu, wafundisheni adabu. Kadhalika Al-Hasan bin Ali rahimahullah asema muruhum bi ta'ati llahi waallimuhum alkhair, wafundisheni na waamrisheni kuhusu kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na muwafundishe wao khair. Jambo lolote kuna nadharia, unamfundisha mtu kwa kumwambia na unamfundisha mtu kwa kufanya, ili azoee kule kufanya. Sasa sisi twahimizwa nadharia tusome tufahamu, lakini pia tufanye, tutabikishe yale ambayo kwamba sisi tumeamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna hadithi ndefu ambayo kwamba ndio mzunguko wa darasa yetu, lakini sitochukua hadithi hii yote nikaiwacha, nitachukua hadithi hii, lakini kuna vitu vingine nitaomba muwe na subra kidogo tuweze kuchukua na vitu hivi vyote. Hadithi hii inatuambia kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati falamiru ra'in 'ala an-nasi fahuwa ra'in 'alayhim wa huwa mas'ulun an ra'iyati warajul ra'in an ahli baitihi wa huwa mas'ulun anhum, mpaka mwisho hadithi. Nyote muna masulia na kila mmoja katika nyinyi masulia kwa kadri ya ile masulia yake au jukumu lake au position yake. Amir ambaye kwamba ni kiongozi wa nchi, kiongozi wa watu, yeye ni amir wa wale watu, na yeye atakwenda kuulizwa yaumul qiyama kwa wale raia wake katika yale masulia ambayo kwamba yako chini yake. Warajul ra'i ala ahli baiti, na mume, mwanamume ni mwenye jukumu katika nyumbani kwake kwa familia yake, na atakwenda kuulizwa yaumul qiyama. Na mwanamke kadhalika hapa, yeye ana majukumu yake katika yeye na familia yake, na atakwenda kuulizwa katika majukumu yake. Na mfanyikazi wa bwana wake au tajiri wake au mudiri wake atakwenda kuulizwa, fa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Mlango huu kisha muallif wa kitabu akarudi akaandika, faman ahmala ta'limi waladahu, mwenye kufanya ihmal, mwenye kukusuru katika malezi ya mtoto wake, Ma yanfa'u, hatanufaika naye ule mtoto. Na akiwa taraka usuda, akamwata ule mtoto bila kumpatia mwelekeo, bila kumpatia mafunzo, faqad asaa ilayhi ghayat al-isaa, atakuwa amemkosea ule mtoto makoseo ambayo kwamba ni makubwa sana. Na watoto wengi uharibifu wao haukutokana na wao wale watoto, lakini umetokana na wazee wao katika ile ihmal na ile taksira ambayo kwamba wameifanya wale wazee wanapoacha kuwafundisha ile dini na zile sunna za mtume wetu Muhammad salawatullahi wasallam alayhi. Fa'adhahuhum sigharan, wakawapoteza wale watoto tangu wale watoto wakali ni wadogo. Falam yantafiu bi anfusihim, wale watoto wakawa hawakunufaika nafsi zao wala hawakuweza kuwafaa wazee wao. Na ndio utakuta saa nyingine mtoto atakuja kumwambia babake, ulinikosea mimi nilipokuwa kijana, leo usinilaumu mimi ikiwa nimekukosea na wewe ushakuwa mtu mzima. Ayuha ikhwa alkiram, tuambiwa sisi katika Suratul Anfal aya namba 60, wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khair, al-aya mpaka mwisho. Tuwatayarishe, tuwafundishe watoto katika ndia ya kuwa, kuwa ya kiwiliwili, kuwa ya akili, kuwa ya kufahamu, kila sampuli ya kuwa ambayo kwamba ni muhimu, sisi tuwafundishe watoto. Mwandishi akarudi akasema kuna quwwatul iman wal aqida, kuwa ya imani, ikakita imani yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akida yako ikawa sahihi. Unapomfundisha mtoto uzingatie na haya. Kadhalika quwwatul ilm wal ma'rifa, uwe na kumfundisha mtoto awe na kuwa ufahamu mzuri na nguvu za akili na maarifa ya kuweza kutatua mambo, kwa sababu ulimwengu wa leo wahitaji mtu mwenye maono, mwenye kuhukumu mambo vizuri, mwenye kuanalyze mambo yakamsaidia kwenda mbele. Kadhalika quwwatul akhlaq ni muhimu sana sisi kama Waislamu, na Mtume wetu Muhammad sallam asema bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, nimetumilizwa kuja kukamilisha tabia njema. Kwa hivyo inaingia sidq. Saa ingine ukiangalia vipindi ulimwengu wa leo, kule kusema urongo kumkuwa kama chakula. Kwa hivyo mtoto kama hukumfundisha kusema urongo, atafata ule mkondo ambao kwamba upo na atakuwa si mkweli mara nyingi. Na ndio utakuta saa ingine mtoto aweza kuja nyumbani akawa babake aulizwa, babako yuko? Baba arudi amwambie, nenda akamwambie baba hayuko. Sasa mtoto akaenda akasema baba amenambia nikwambie yeye kwamba yeye hayuko. Kwa hivyo yasema urongo, na uliomfundisha kusema urongo ni wewe. Kwa hivyo as-sidq, al-amana, al-mas'ulia, watoto tuwafundishe masulia, sio kila kitu tuwafanyia, mpaka ajue muhimu apige pasi mwenyewe, ajue kufua mwenyewe, ajue kupika. Leo ankwenda pahali ameoa, mkewe ni mgonjwa au mkewe ana dhurufu, yeye ataweza kujipikia angalau ikiwa ni kitu chepesi, mayai, chai. Lakini kuna watoto wengine hawezi kujisaidia kwa lolote. Kuna waume wengine maal asaf, mke akiwa ni mgonjwa, basi kitanda chaweza kisitandikwe, nguo akifua akatupa tu, kwa sababu tangu huku nyuma hakuzoezwa yale mambo. Utakuta an-nidhamu, nidhamu. Angalia dini yetu ni dini ya nidhamu, tangu swala mpaka kula mpaka kulala. Na haya mipangilio na nidhamu yatakayoanze nyumbani, baba na mama awafundishe watoto. Kadhalika ile alihtimamu bilwaqt, angalia swala ni kwa wakati, kila kitu kwa wakati. Sisi watoto pia mpaka tuwafundishe wakati, wajue kuheshimu wakati. Wala asri ni wakati, Mwenyezi Mungu aapa kwa wakati. Kadhalika tukiwafundisha watoto tuwafundishe quwwatul wa'i wal basira wal hujja. Dini yetu ni dini yataka mtu awe na hoja za kuweza kujitetea na kutetea, kwa nini mimi nafanya hili, kwa nini mimi nawacha kufanya hili. Kwa hivyo yale yote yatakayaanze huku nyuma katika msingi utakaokuwa ukimpatia mtoto. Angalia mtume wetu Muhammad salawatullah wasalamu alayhi katika hadithi ambayo kwamba ameipokea Umu Salama radhiallahu anha, asema alikuwa mtume wetu Muhammad sallam idha salla subh thumma yusallim, akiswali salati subh kisha kuja salamu, anasema nini mtume wetu Muhammad sallam? Angalia anasema Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Akimaliza kuswali ashapiga salamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah, anamwomba Mwenyezi Mungu, ewe Mola, mimi nakuomba uniruzuku mimi ilmu yenye manufaa Kuna elimu nyingine unazo lakini hazikunufaishi, hazikusaidii katika riziki wala katika kuifahamu dini wala katika kusonga mbele kutafuta maisha. Kwa hivyo unamwomba Mwenyezi Mungu, unamwomba Mwenyezi Mungu ataka tumuombe saa zote. Ayo ikhwa, Mwenyezi Mungu ataka kushukuriwa, kwa sababu la in shakartum la azidannakum. Mwenyezi Mungu ataka kutajwa tena, mtaje kwa wingi, udhkuruni adhkurukum. Na Mwenyezi Mungu akikupenda atasema kule mbinguni, amwambie Jibril, mimi nampenda fulani na nyinyi mumpende. Kwa hivyo Jibril naye atateremka aanze kuambia malaika wengine, Mwenyezi Mungu ampenda fulani, kwa hivyo na nyinyi mumpende. Ndio pale inafika duniani, ukiomba dua Mwenyezi Mungu akutakabalia, kwa sababu wewe umefungamanisha maisha yako na mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu yako. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba. Mwenye kutupa riziki ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini unamuomba vile vile, ewe Mwenyezi Mungu nipe riziki iliyo njema, ili yale maisha yako kuanzia umeswali alfajiri, na salatu alfajiri ni muhimu sana, ni muhimu sana. Man salla alfajiri fi jamaa fahuwa fi dhimmati llah, mwenye kuswali salatu alfajiri pamoja na jamaa yuko katika insurance na assurance ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha kadhalika katika hadithi hii, wa amala mutaqabbala, na amali yenye kutakabaliwa na Mwenyezi Mungu. Wangapi wanafanya na amali hazitakabaliwi, lakini wewe unamuomba Mwenyezi Mungu akutakabalia ile amali. Kwa hivyo dua ndio silaha ya Muislamu. Imamu Shafi rahimahullah alikuwa ni abkari, alikuwa ni intelligent, alikuwa ni yule anaitwa katika lugha ya leo ana photographic mind, yani akiangalia hichi kitabu kama shapiga photocopy. Imamu Shafi rahimahullah alikuwa ni hodari na Mungu alimpa fahamu mzuri sana katika mambo aliyoyazungumza katika diwani yake kuzungumza kuhusu elimu. Alisema, taallam falaysa almar'u yuladu alima walaysa akhu ilm kaman huwa jahil. Taallam, soma. Kwa hivyo watoto tuwasomesheni, soma. Hakuna mtoto atakayezaliwa akiwa ana elimu, na yule ambaye kwamba ndugu yake ni msomi si sawa na yule ndugu yake ambaye si msomi. Ukiwa una ndugu msomi, ataku advise, atakuelekeza, atakuongoza ukitaka ushauri. Hata kama saa nyingine hujataka ushauri, yeye kwa sababu ni msomi, akiona kuna jambo litatokea atakuja kuambia. Kwa hivyo ukiwa una ndugu yako ambaye pia ni msomi tayari, Imamu Shafi katika kueleza akazungumza jambo hilo. Kadhalika ayuha alikhwa alkiram, alkhulafa huko nyuma walikifanya hamu sana kuhusu kusomesha watoto wao. Kwa mfano Harun Rashid. Harun Rashid ni mmoja katika watawala wa dola al-Abbasiya. Alichukua watoto wake Al-Amin na Al-Ma'mun, akachukua mwalimu alikiitwa Al-Kisai. Huyo Al-Kisai akawa ndio mwalimu wa kuwasomesha privately. Yaani saa nyingine watoto waenda kusoma skuli au madrasa na watu wengine na wanafunzi wengine, lakini saa nyingine unamleta mwalimu awe ni muaddib, mwenye kuwafundisha, sio elimu tu. Na zamani sisi tukiwa wadogo, ilipokuwa ile malezi yana nguvu, alikuwa mzazi anaweza kumwambia mwalimu, angalia, pakiwa panakosa mchape mtoto. Mimi sitaona vibaya ikiwa mtoto wangu atapata ile elimu, atapata adabu, atapata heshima. Lakini leo utakuta maalasaf saa nyingine mtoto akichapwa yaweza ikawa ni kesi kubwa kwa wazazi na kesi kwa skuli, kwa sababu saa nyingine ikawa ni kama amekosewa ule mtoto. Na ndio utakuta uzunguni ukimchapa mtoto kuna kesi. Wewe mzazi waweza kujua na polisi nyumbani tayari ukawa ni mshtakiwa. Sasa akawa huyu Al-Kisai amewekea manhaj ya taalim ambayo kwamba imeiva, imekuwa sawa, wakaweza kusoma Qur'an, wakasoma sira ya Mtume sallam, wakaweza kusoma fununul balagha, yani lugha ni mpaka uisome. Ndio utakuta watoto wa Kiarabu katika jazira Arabia, alikuwa akizaliwa anachukuliwa, anapelekwa badia, anapelekwa kwenye vitongoji na vijiji, ili kule atapata usafi wa afya, usafi wa fikra, usafi wa lugha. Na leo utakuta hata lugha zetu zimeingiana kwa sababu wanavyosema kizungu cosmopolitan societies, tuishi katika international, kila kitu kinaingiana. Chakula chetu pia si kama zamani, kinaingia vitu vya kutoka China, vitu vya kutoka hivi.
Ndio utakuta afya zetu nyingi zarudi nyuma kwa sababu chemicals zimekuwa ziko nyingi katika miili yetu. Kwa hivyo utakuta Alkisai aliwekea funun tofauti tofauti zaweze kunufaika hawa watoto. Ayuha alikhwa alkiram, kwa dakika moja mbili zilizobakia, talabul ilmu silahan lihifdhi din wal aql, kutafuta elimu ni silaha kuhifadhi dini yako na akili yako. Alaqlu salim fi ljismi salim, akili iliyosalimika iliyo mzuri iko katika mwili mzuri. Na ukisoma utajua namna ya ku balance diet, utajua namna ya kuchunga mwili wako, utajua namna ya kuchunga afya yako. Kwa hivyo ni investment ya kuendelea ambayo inakuhifadhi wewe leo duniani na kesho akhira. Kadhalika ukitoka kwenda kutafuta elimu, malaika pia wanakuombea Mungu, yastaghfiru lahu kullu shay'in hatta almalaika walhitan, mpaka malaika na samaki walioko baharini wanamuombea dua maghfira yule ambaye ametoka kwenda kutafuta elimu. Kwa kuzingatia wakati, inshallah kwa leo tutakoma hapa, lakini hakika hii hadithi ina mafunzo mengi, ina maalumat mengi, na mlango huu ni mlango mrefu, lakini inshallah tukiwa hai na uzima na afya, wiki ijayo pia tutachukua baadhi ya vitu vingine ambavyo kwamba tutaweza kukumbushana nafsi yetu, tukimwomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallahu fikum wa shukran.